Yes, mambo vipi, mambo ni aje? Karibu sana. Hii hapa ni MONNY TV Online na mimi ni Toa Moni himself Mr. Code 133 Mvuva Burudani. Bana, ni miezi miwili imepita tangu msanii Lavalava aondoke kwenye record label ya WCB ambayo inasimamiwa na Diamond Platnumz, lebo iliyomtambulisha kwenye ulimwengu wa Bongo Flava, kwenye tasnia ya Bongo Flava. Na tangu kuondoka kwake Lavalava pale WCB hajawahi kuchapisha chochote kuhusu maisha yake binafsi na kazi yake ya muziki kwenye mitandao ya kijamii, hali ambayo imefanya mashabiki wengi wajiulize maswali mengi. Je, Lavalava ana maisha gani? Nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia ambacho mashabiki wengi hawakifahamu kutoka kwa Lavalava? Hata hivyo, kuna dalili ambazo zinaonyesha kwamba huenda msanii huyo anajiandaa kuachia jambo jipya, na tumegundua kwamba amebadili picha yake ya wasifu, yani profile picture, kwenye mtandao wa Instagram pale kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram. Picha hiyo mpya ina rangi ya bluu iliyokolea na rangi ya bluu iliyofifia na nyeupe, lakini pia picha kama hiyo ameiweka kupitia Insta story yake. So mabadiliko haya madogo lakini ya maana yamefanya tujiulize maswali mengi, lakini pia wanaomfuatilia na wanaofuatilia muziki wake na kazi zake kwa ujumla wamebaki wanajiuliza, je, hii ni ishara kwamba Lavalava anajiandaa kutoa wimbo, EP au album mpya kama ambavyo Mbosso wakati anaondoka WCB na yeye alikaa kidogo kimya na baadaye kuanza kuchapisha machapisho mbalimbali yenye rangi ya kijani, na mwisho wa siku tumekuja kushuhudia akitoa extended playlist yake aliyopatia jina la Room Number 3. Kwa upande wa Lavalava, tangu ametoka record label ya WCB hatujashuhudia chochote ambacho ameweza kukiposti kupitia mitandao ya kijamii, hatujashuhudia sehemu yoyote, maybe kwenye media akifanya tour yoyote, labda ikimuonesha Lavalava ana hali gani mpaka sasa hivi. So ni maswali mengi ambayo mashabiki zake wamebaki wanajiuliza. Hata wewe ambao pia unatazama video hii lakini pia ni shabiki wa Lavalava, najua utakuwa unajiuliza swali, Lavalava mpaka sasa hivi yuko wapi? Lakini kupitia hili chapisho ambalo ameliweka kupitia Insta story yake na kubadilisha DP yake, basi ni dhahiri shahiri kwamba kuna jambo jipya linakuja hivi karibuni. So tuendelee kusikilizia, tuendelee kusubiri nini ambacho kitatokea. Hii hapa ni MONNY TV Online, mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133 Mvuva Burudani. Endelea kusubscribe my YouTube channel na kuwa sehemu pekee ya kupata taarifa zote zinazotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.